Ya mapato yao, nitaka kumuuliza waziri ni nani anayejumlisha mapato yao kwa mwaka? Lakini la pili, Wachina hawa wanaochezesha mabonanza wanarundika pesa zao nyumbani wala hawapeleki benki. Na mfano mzuri ulitokea Morogoro. Ulipofanyika msako Morogoro walikutwa na bilioni 2.5. Ukafanyika msako Arusha wakakutwa na bilioni 5 ndani. Sasa sisi kama halmashauri kupata ile asilimia tunayoitaka kwenye levi tunaipataje? Je, serikali mko tayari kuruhusu kwamba kule halmashauri tuweke makufuli pamoja pale kwenye zile slot machine ili wanapoenda kufungua watendaji wetu tujumlishe nao ili tuweze kupata hesabu vizuri kwa ajili ya kukusanya hiyo service levy?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya service levy ni mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Msukuma kwamba anajali na anaijali serikali kwa kuangalia uchumi wa nchi unavyokwenda. Hata hivyo, Mheshimiwa Msukuma, ushauri wake tumeuchukua na tutaufanyia kazi kwa mujibu wa sheria kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kama ilivyo sheria.
Asante sana. Wizara ya Maji. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka maji safi na salama Butiama ikiwa ni sehemu ya kutambua mchango wa baba wa taifa katika taifa hili? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Maji na bila shaka naibu waziri wa wizara hii anakwenda kutoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa maji ya maji safi na salama katika wilaya ya Butiama ni asilimia 61.18. Katika kuhakikisha wananchi wa Butiama wanapata huduma ya maji safi, serikali kupitia RUWASA imekamilisha miradi ya maji katika vijiji vya Nyabanje, Magunga, Kongoto, Bukwaba, Kamgendi, Masurura vinavyohudumiwa wananchi katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa lengo la kutatua tatizo la maji katika muda mrefu Butiama, serikali imeanza utekelezaji wa mradi wa Mugango Kiabakari Butiama mwezi Disemba 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2022. Kazi zilizoanza kutekelezwa ni upimaji wa maeneo ya ujenzi wa matenki, mtambo wa kusafisha maji, njia kuu ya bomba na uletaji wa vifaa katika eneo la mradi. Mradi huu unatarajiwa kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 100 katika eneo la mradi pamoja na vijiji vilivyopo ndani ya kilomita 12 kutoka bomba kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi huo utatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Kiarabu kwa Maendeleo ya Afrika BADEA na Mfuko wa Maendeleo wa Saudia Saudi Fund for Development SFD kwa gharama ya dola za Marekani milioni 30.69 sawa na takribani shilingi bilioni 70.
Asante sana. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya nafasi hii ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri kwamba hayaleti matumaini ya moja kwa moja kwa wakazi wa Butiama, naomba nijielekeze kwenye maswali kama ifuatavyo. Kwanza, kwa kuwa miradi hii ambayo Mheshimiwa Waziri ameitaja hapa Utekelezaji wake umekuwa ni wa kusuasua sana. Kwa lugha nyingine, umekuwa na mwendo wa kinyonga. Je, nini kauli ya serikali basi kuhusiana na bili zinazotolewa kwa wakazi wa Butiama bila kupatiwa huduma? Swali namba 2. Kwa kuwa kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ni kumtua mwanamke ndoo kichwani, swali langu ni kwamba ni lini basi serikali itatekeleza kauli mbiu hii kwa matendo kukamilisha miradi yote ya serikali nchi nzima ambayo imeonekana kusuasua mpaka sasa? Naomba majibu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri najibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na masuala ya bills, maeneo mengi yalikuwa na tatizo hili, lakini tayari wizara tunashughulikia kwa karibu kuona kwamba mtu anakwenda kulipa bili kulingana na matumizi yake. Tunaendelea kuweka mbinu mbalimbali kama kumuhusisha moja kwa moja mtumiaji maji kwa kushirikiana na msomaji mita, wataangalia kwa pamoja, watasaini card na kuona kwamba sasa yule mlipaji atakwenda kulipa bili kulingana na matumizi yake. Kuhusiana na kumtua mwanamke ndoo kichwani, Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi ni tayari linatekelezeka. Maeneo mengi ya Tanzania sasa hivi wakina mama wameshakiri hawabebi tena maji vichwani, na tayari wizara tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maeneo yote ya pembezoni mwa miji kwa maana ya vijijini nao wanakwenda kukamilika katika mpango huu, na kazi zinaendelea, na tayari tuna ari kubwa sana kama wizara na watendaji wetu wametuelewa, mwendo wetu ni mwendo wa kasi ya mwanga. Asante sana.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto za maji ambazo wanakumbana nazo wananchi wa Butiama zinafanana sana na changamoto zinazowakuta wananchi wa wilaya ya Nkasi. Natambua kwamba serikali imekuwa inapeleka fedha katika miradi mbalimbali katika wilaya ya Nkasi ambayo haijaweza kumaliza changamoto za maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haioni sasa ni muda mwafaka wa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika ambacho ni chanzo cha uhakika ili kuweza kumaliza changamoto ya maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri napenda kujibu swali la nyongeza kama ifuatavyo kutoka kwa mbunge wa Nkasi. Serikali kupitia Wizara ya Maji tayari tuna mikakati kabambe ya kuweza kutumia mito, maziwa na vyanzo vyote vya maji pamoja na Ziwa Tanganyika. Kwa hiyo kufikia mwaka ujao wa fedha, serikali tunaendelea kuona namna bora ya kuweza kutumia Ziwa Tanganyika kutatua tatizo la maji eneo la Nkasi.
Mheshimiwa Josephat Kandege, swali la nyongeza.